Karibu sana mdau wa soka. Leo kuna mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao unaendelea mpaka hivi sasa, Simba Sports Club wakiwakaribisha Mtibwa Sugar katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mpaka hivi sasa bado ni kipindi cha kwanza kinaendelea, Simba Sports Club wakiwa mbele kwa bao moja ambalo limefungwa na Mzamiru Yassin dakika ya 38 ya kipindi cha kwanza. Mchezo ni wa moto kwelikweli, kama utautazama kwenye TV basi jua una enjoy kwelikweli, na hata aliyeko uwanjani pale kwa Benjamin Mkapa basi ana enjoy vilivyo, na ni mchezo muhimu sana kwa Simba Sports Club kwa sababu wana rekodi ya kutoka kupoteza mchezo dhidi ya Azam Football Club, na ulikuwa ni mchezo wao wa kwanza Simba Sports Club wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2022 2023 kupoteza katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kupoteza katika michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo mpaka hivi sasa mchezo unaendelea, Simba Sports Club wanaongoza bao 1-0. Kama nilivyokuambia, goli hilo limefungwa na Mzamiru Yassin Said Selemba dakika 38 ya kipindi cha kwanza kwenye mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba bado wapo kifua mbele katika hatua ya kujikwamua kutoka katika nafasi ya 4 ya michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Pale juu alikuwepo yeye, ameshushwa na Mtibwa Sugar, pia amepanda Young Africans ambaye amecheza michezo 8 akiwa na alama 20. Mpaka hivi sasa Simba Sports Club anajihakikishia kuwa mbele kuzisaka zile alama tatu ili aweze kutoka pale ambapo alipo katika nafasi ya 4 ya michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuweza kupigania kuchukua alama za kwenda kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ni Mwamba 5, endelea kukaa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.